Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila muda tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Sasa hapa nina kesi ngumu sana, na hii kesi bwana, naomba kitu cha kwanza baki na mimi mwanzo mwisho. Kitu cha pili wacha feeling. Yani isije bwana ikatokea tunatakiwa kuachia comment, mtu anaachia comment kwa sababu ana feeling fulani. Hapa inabidi tupige reality tu peke yake mpaka mwisho. Niruhusu nianze kwa kukuuliza swali. Wangapi hapa wanajua namna ambavyo ODM ilitengenezwa? And nadhani nimezunguka sana. Wangapi wanajua namna ambavyo Baba Raila Odinga aliitengeneza chama cha ODM? Na kwa sababu lazima nikupe muda uka comment hapa chini, hiyo time niruhusu, nakupa kama sekunde 30 hivi. Wacha niongee na ndugu zangu ambao tumepatana for the first time. Kindly subscribe. Utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Then ndugu zangu wote sasa, wageni wale wa kawaida, hakikisheni mna like the video kwa sababu mkilike mtakuwa mmenisupport sana. Lakini kwa wale wa kushare, jamani, tupatane mwisho wa video. Sasa whether unajua ama hujui, whether umecomment ama hauja comment, niruhusu nikupe maoni yangu. ODM mimi naamini kwa ninavyoiona mimi ilitengenezwa kwa njia hizi mbili. Njia ya kwanza ilikuwa ni street. Ninapozungumzia street nazungumzia watu. I hope nimetumia lugha nyepesi kabisa nisije nikakuchanganya. Yani street namaanisha wananchi. Unajua chama cha ODM kimesurvive kwa muda mrefu kwa sababu ya kupendwa na watu. Umenipata? Yani kila muda ODM, serikali hatupendi hii, serikali tunataka hii muda huu, serikali hii msongeshe ama mrudishe hivi ikae vizuri, serikali wananchi wanataka hivi na hivi. Kwa hiyo ikawa inateteaga watu. Hapo hapo kwa kutetea watu ikapendwa. Umenipata? Ikawa strong zaidi street. Number 2 ni boardroom. I hope tayari mshaanza kuona sehemu ambapo naelekea. Number 2 ilikuwa ni boardroom. Of course, baada ya mapambano street nini, wananchi wameshaongea. Kuna muda viongozi walikuwa wanakuja wanakaa chini wanaelewana, tuende hivi, tuende vile na mambo kama hayo. Na wana ODM walikuwa wanakubali kwa sababu tayari walikuwa washapenda chama. Kwa hata wakikutana na viongozi fulani, viongozi wa ODM nini, inakuwa kitu cha kawaida. Sema tu 2022 hapa baada ya Ruto nini, hii broad base ndio imeleta issue kidogo, kwa sababu pia watu hawakuwa wanapenda Ruto and ikawa imetokea ghafla nini, tumetoka maandamano, vitu vimekuwa vingi. Sio kama unanielewa mtazamaji wangu, vitu vimekuwa vingi. So ikawa inaleta issue. So hapa kuna debate ama niseme discussion inaendelea. Na discussion hii ipo kati ya Mbadi na Winnie Odinga. Asa tulia nikwambie kitu ambacho kinaendelea. Na mission yangu kwenye hii video ni kujua kati ya Mbadi na Winnie nani anaongea ukweli kwa sasa hivi tu. Yani mimi nazungumzia situation jinsi ilivyo sasa hivi. Umenipata eh? Sasa Mbadi anaambia Winnie kwamba Winnie, usi assume, okay, not to assume. Ni word gani nzuri nitatumia jamani? Usipuuze ama yani usidharau, acha nitumie lugha ambayo kila mtu ataelewa. Usidharau hii boardroom formula. ODM haikutengenezwa tu kwa street, boardroom ipo. And hapo nakubaliana na Mbadi. Akatoa mfano baada ya sui nini nini maandamano, baba waga anakuja anaongea discussion nini nini. Sawa, nakubali Mbadi. So Winnie anasema ODM sio chama cha bedroom ama boardroom. Yaani vitu lazima viwekwe wazi. Winnie akasema unajua lazima turudi kwa watu, watu watuambie tunafanyaje going forward. Umenipata? Tunafanyaje going forward? I think hizi clips lazima watu wazione. Na kwa sababu Mbadi ndo anajibu Winnie, tuanze na video ya Winnie kwa sababu Winnie ndo alitangulia kuongea then Mbadi akaongea. So sikiliza kwanza hizi videos alafu ndo tuendelee.
Until the heavens ndo baba tusikize. Nimesikia mazungumzo za magawanyiko ya chama. Sahau yayo yote. Baba alikuwa anasema hiyo ni nini ya chura? Kilio cha chura ama nini? Kelele cha chura.
You know, when you have a great tragedy, people get confused and they act in strange ways. Lakini if anyone is thinking like that, wajua kwamba ODM inajenga na hatuna mchezo. ODM si chama kilichozaliwa kama siri. Nasikia kuna wengine ambao wanatembea nasi mchana, lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. ODM was not born in a bedroom. It was not made in a bedroom. So its future will not be discussed as pillow talk. It has been the heartbeat of the Kenyan people for 20 years. ODM was born from protest. It was raised in resistance. And the people of ODM have time and time again bled, sweat, and shed tears for this country called Kenya. We are sorry that we don't always get it right. Poleni. But we will never be sorry for being inconvenient. They like to call us a party of goons. What we're doing is nation building. Nation building is untidy. Nation building is inconvenient. Nation building is uncomfortable. Nation building has left us in tears as ODM, as the People's Party, time and time again. But we, ODM, belong to the people. And we will continue growing because the young people of ODM have conviction. It means something. Aki ya Mungu, it means something that after Baba's death, these young people are still sitting in this place because they have conviction. Miaka 20 iliyopita, ODM ilizaliwa kutokana na ndoto. Ndoto ya Kenya ambapo kila kijana ana nafasi ya kustawi, ambapo haki inatawala, na ambapo mustakabali wetu unaundwa na viongozi wanasikiliza. Leo ndoto hiyo inaendelea kuwaka sana mioyoni mwetu. So kwa vijana wenye nguvu hapa leo, hebu tusonge mbele pamoja. Tusonge mbele kwa ujasiri. Ujasiri. I got it, eh? Tusonge mbele kwa pamoja. There's this saying they used to say, when nikisema long live ODM, long live, mseme ODM. Sawa sawa. Long live ODM, long live. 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 Thank you for that. For those that are trying to confuse us, they're trying to separate the party. Sifuna, I said you were calling Baba quotes. I have one quote for them. DJ, jana leta mchanganyiko bana.
That this party is built on the principles of agitation. That we went to the street, people lost their lives, people have been maimed. But by the end of the day, there was also boardroom politics that Baba promoted. Baba believed in dialogue and boardroom politics, even though as we were fighting for independence, we were in the streets and fighting people, Mau Mau and the rest, Young Kavirondo and the rest. But for us to get independence, people went to Lancaster, sat on a table, agreed. For us to get the constitution we have today, after agitation and fighting in the streets, people went to Bomas of Kenya. People went to Kilifi. People went to Naivasha. People spoke. We went to Kenya School of Government, what used to be called KIA, and discussed. Why can't we continue the same today? Even though you want us to go to the street, but we should remember that there is also value in boardroom. Boardroom. Boardroom.
Alright. Pole pole tu, sikuwe na lazima tutajua hapa nani anaongea ukweli, nani anaongea uongo. Pole pole, na sio mambo ya feelings, sijui kupenda Mbadi ama sio broad, hapa hakuna chata cha broad based ama nini. Ah ah. Yaani hapa tuna uhalisia, yani ukweli ndio tunataka kujua hapa. Sasa before niendelee, okay, na taarifa hapa ambayo naomba iwafikie kwanza Team Double Updates na mtu yote ambaye anatamani kuungana na sisi kwenye safari hii ya kusaidia dada mmoja ambaye anaitwa Ayuma. Kwa hiyo iangalie kwanza video alafu ndo tuendelee tafadhali. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza, au tunapatana kwa mara ya kwanza, uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi story yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. And walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, pampers, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunawasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi, I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi, at least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Magi aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana yalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Magi, kama tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka, itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi, awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale, ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like, kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure. So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo tutaweza enda. Mimi naamini itawezekana. Alright, kama kawaida yangu, polepole ndo nini? Polepole ndo mwendo. Kidogo kidogo yetu hii ambayo tunaokota kidogo kidogo hapa na pale ndo itatusaidia kusaidia Ayuma, and mtu yote ambaye anataka kutusaidia sisi bwana, tutashukuru sana. Yani chochote ambacho unaweza ukafanikiwa tutashukuru sana. Sasa Winnie ndo ameileta issue. Chama sio cha boardroom. Kuna watu wanaiuza usiku, mchana wanajifanya. Mbadi na kwa sababu ako kwenye serikali anaamini inabidi watu waongee. Hiyo story ya kurudi kwa watu watuambie wanatakaje, hiyo hawataki kusikia. In fact wote ambao wako broad base hawataki kusikia hiyo story ya watu. In fact ukiwaambia hivyo watasema kwani sisi mnataka twende maandamano? It's not all about maandamano. Hakuna hata mtu ambaye anaongelea maandamano. Hiyo street ukiwa mjanja utajua tu akina Winnie wanakuambia jamani, wacha watu watuambie. Wacha watu wenyewe waamue wanataka nani. Sio hii issue yenu ya kujichagua chagua hapa chini ya maji. Ndio kitu ambacho Winnie anasema. Nyinyi si mnachaguana chaguana huko. Eti mnachaguana chaguana alafu mnatuamulia namna ambavyo mnataka tufanye. Si mtusikilize sisi kwanza, yani wananchi kwanza. Sikilizeni wafuasi wenu kwanza. ODM na wafuasi wanasemaje? Ndio tukuje sasa mseme tumesikiza watu, watu wamesema hivi na hivi na hivi, sasa tunaweza endelea. Yani point ya Winnie iko hivyo. But point ya Mbadi ni ile tuongeeni, yani tuongeeni tu, si lazima tuende But hapo kwenye kuongea wao wenyewe wanaongelelea mambo yao ambayo yanawahusu, yanawasaidia, sio tena ya wananchi. Haina noma. Swali langu ni okay, not even swali. Okay, sawa. Twende na time. Tuangalie situation sasa hivi. ODM sasa hivi inataka street, like watu waamue or broad based kwa situation yetu. Okay, mtu ambaye haelewi situation ambayo tupo, and we are talking about ODM. You know, baba alifariki, hatuna baba. You know, hatuna, okay, tuko na party leader. Baba alikuwa party leader, baba amefariki. So right now kumekuwa na issue ya party leader ambaye alipewa, umenielewa, Oburu. But again, watu wamekuwa like, you know, Oburu wacha ashikilie, you know, Oburu kuwa party leader kwa sasa hivi nayo wengi, yani kwa wengi hao ambao nawazungumzia mimi ni miongoni mwa watu ambao waga niko very uncomfortable na Oburu kuwa ODM party leader kwa sababu ODM ni chama cha spidi, cha mbio. Oburu umri kidogo haumruhusu, ma pressure nyingi huku kule, rallies nyingi nini, utakuja kuua mzee na pressure. So tunahitaji street, maoni ya watu or boardroom. Aya, angalieni hapa. ODM new party leader nani? Oburu. Kutoka wapi? Mlimpea vipi? Waliongea wao wenyewe. Mliongea wananchi wali okay, hii hata sio issue. Kati ya I mean, kati ya boardroom na street, maoni ya watu gani inafaa kutangulia? There is no way mtajiamulia kama viongozi then ndo mnaenda kuuliza watu wanasemaje. Niulize watu ndo urudi. Nyinyi wenyewe sasa mkae chini mjue mtafanyaje. Namaanisha mmesikiliza watu, si mwanzoni nimekwambia ODM ilikuwa inasikiliza watu na ndio maana ikawa strong, ndio maana watu wakampenda baba. I hope unanielewa, nitakuchanganya kidogo lakini utanielewa tu pole pole, haina noma, haina speed. So pole pole utagundua Winnie anaongea point ya ukweli, but again Mbadi anatetea tumbo. Kwa sababu anajua vizuri leo tukirudi kwa watu hawana nafasi tena. Kwa hiyo serikali ya Ruto na kwake yeye itakuwa ni pigo. Yaani yeye kwa upande wake atakuwa ameenda hasara. Yeye kama Mbadi. Why? Leo tukienda kwa watu tutapea nani? Nani anapendwa so far? Nani mnaona kabisa wananchi wanamtaka? Of course Babu Owino, whether ni mdogo, whether ana experience, watu wanamtaka. Ndio ukweli ambao hawataki tuseme. You understand? So wanajua once Babu amechukua, imejulikana ni yeye sasa. Hata sio mambo ya kujaribu jaribu sasa, ni yeye. Trust me. Atapita na kijiji, ataenda na hiyo Luo Nyanza, ataenda nayo hiyo. Hiyo ODM itaendelea kufanya vizuri sehemu zingine tofauti tofauti, sio Luo Nyanza tu. Automatic Ruto ataanza kufocus kwa akina Babu na namna vitu vinavyoendelea huko. Yes, ataangalia kwani wapi kuna numbers? Kwani Mbadi ana numbers? Kwani Wandayi ana numbers? Kwani Oparanya kuna numbers wako nazo? Wewe unaona kuna numbers wanazo? Hawana. Ataanza kufocus kwa huo Babu, ndo ataanza kukimbizana naye. Kama ni kuelewana atatafuta Babu, sio Mbadi tena. Wanajua tukirudi kwa watu hatupo.
Sisi wenyewe tukijiamulia ndo tupo. Umenipata? So hapo ndo bado kuna issue. Na ndo maana bado mgongano bado utakuwa. Umeelewa mtazamaji wangu? Okay, ODM party leader tunaipataje? Mtu najua anaweza kawa ananiuliza hivyo. Si Winnie anataka tuende street and mimi hapa na support point ya Winnie kwamba tusikilize watu. ODM party leader tunaipataje? Number one, tunaangalia baba naye alikuja vipi. Kitu cha kwanza, baba alijiamini, kwanza alijitolea. Wachana na watu kuendorse baba, hakuna cha kuendorse baba. Watu wameanza kukubali baba tu wakati watu washamuelewa, washampenda. So baba amejitokeza, baba amejituma, watu wamemuelewa baba, watu wamempenda baba, akapewa hizo nguvu. Ehe. Sasa hivi nani watu wanamtaka? Babu. Why? Ameanza kujitokeza hata kabla ya baba. And there is nothing wrong with that. Kwangu mimi there is nothing wrong with mimi kujitokeza na kusema mimi nina uwezo wa kufanya kitu fulani. Babu amejitokeza. Where is the problem? Babu mwenyewe mmeona akijituma, watu wakimshambulia, watu wakimwambia ni muhindi, watu wakimwambia nini, watu wakimpiga vita, watu wakimwekea kila aina ya kitu ambacho mtu anaweza akawekewa ili aonekane mbaya. Amewekewa yeye. Sio kujituma hiyo. Watu wanamuelewa, hawamuelewi. Watu wanamuelewa. Anapendwa, hapendwi, anapendwa. Nguvu anayo ama hana, whether ni mdogo mkubwa, anayo. Shida iko wapi wakianza kumsupport hata kama ana umri mdogo? Shida iko wapi? Yaani ni kama unajua ODM sometimes wananishangaza sana, especially hawa viongozi ambao wako kwenye ofisi. Wanachomfanyia babu ni sawa na mtu ambaye, kwanza hata nitumie example ya mzazi ambaye anamuona mtoto anafanya vizuri shule na hataki kumlipia school fees. Unaogopa nini? Kijana anafanya vizuri, ni Babu Owino, ni mdogo, sawa, hana experience, sawa, but anafanya vizuri. Ni nini hamtaki kumsupport? Si msupport mwenyewe atawaheshimu pia. Endeleeni kusupport Ruto, there is no problem. Kila mtu ana maoni yake, kila mtu ana njia ambayo anataka kufuata. Endeleeni kusupport Ruto, lakini hakikisheni nyumbani watu wanakuja pamoja, watu wako chini ya mtu mmoja ambaye kesho atafanya chama chenu kiwe kizito, kubwa, ina nguvu, ina uwezo hata wa kukaa kwenye meza na kuongea. Kama nadanganya niambieni, hakuna cha kuendoza hapa. Watu, mimi nawaambia, mimi mkitaka ODM survive, rudini kwa watu wawaambie ni njia gani nzuri ya kufuata, sio kukaa boardroom kwanza. Boardroom haiwezi ikatangulia watu, ni watu alafu kujeni boardroom. Very simple. Hata kura viongozi tunapataga vipi? Si tunapigaga kura, tukishapiga kura ndo mtakuja kupatana viongozi afu mkae chini mtuwakilishe sisi. Hiyo si ndo boardroom? Au ndo mnataka tufanye vipi? Wanataka tufanye vipi sasa? Rigathi anawaambia mkienda hivi kwa Ruto hivi ambavyo mnaenda sasa hivi hivi, atakuwa ameimaliza hii. Ruto atakuwa ameimaliza, na ni ukweli. Na hata angalieni hata kwenye by elections, kuna sehemu zingine ODM ilikuwa inafanya vizuri, leo hii ODM haifanyi vizuri. Why? Ni kwa sababu ya hizi haraka pressure nyingi za kwenda kumsupport William, ndio unakuta chama kinaharibika. Kama nadanganya niambieni, kwani mnadhani chama hakiharibiki kwa sababu baba amefariki? In fact chama kinataka kuwa strong kwa sababu number one, watu walikuwa wanapenda chama kweli, ndio walikuwa wanapenda baba, but baba kutoka kuna kauchungu fulani. Kwa mtu kusema bana, mimi siipendi tena ODM kwa sababu baba amefariki, basi ulikuwa unapenda baba, ulikuwa unajifanya. Hii ndo time ODM bado ilikuwa na nafasi nzuri sana hata ya kufyeka hivi viti vyote hivi vya by election vyote, afu wanajifanya wana mapressure za kusi kwenda kusupport Ruto. Kwenye hizo mapressure zao ndo unakuta ODM inazikwa. Umenielewa? Sijui hizo mapressure zao ndo zinafanya hii chama inaharibika hapa sasa hivi. So mimi hata nashangaa tu sometimes. And Rigathi Gachagua anasema hapa vizuri, sikiliza hapa.
Hii ODM imekwi. William Ruto has destroyed the ODM and we are very saddened. We are very saddened. And mimi aliniambia nikiwa deputy yake, hii ODM hii nitaimaliza. And it is true. I want to tell what ya ODM. Mukikubali ODM iuziwe Ruto na Junet na Wanga, mtakuwa a minority party.
You only get a few seats in Luo Nyanza. Sasa Masaini tumefukuza nyinyi huko. Kajiado mumepoteza, Narok muenda, Kakamega hamuna kitu. Nairobi tumemaliza nyinyi. Sasa muko wapi nyinyi watu ya ODM? But we don't want ODM to die. Sasa tumesikia William Ruto amesema akinunua ODM hataki Sifuna, atamfukuza. Edwin Sifuna, I want to tell you, my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP. Sifuna akuje asikuje? Sifuna is a great senator in Nairobi. And I have no problem with the DCP supporting Sifuna to be the senator of Nairobi. We have no problem. Si ndio? William Ruto amesema hata huyu Babu Owino akinunua ODM akwe. Babu Owino ukifukuzwa na William Ruto, this is your home. Kuja nyumbani. Si ndio? And DCP is a party for Kenyans, patriots. Great leaders like Sifuna has space hapa. And if you feel uncomfortable in DCP, Babu and Sifuna, come to Wiper, our partner, no problem. But nyinyi watu ya ODM mkifuata William Ruto hapa Nairobi, hakuna hata kiti hata moja mtapata, because kura ya William Ruto ni 24,000 iko inakona hapa Lang'ata. Sasa.
Na wasipochunga wacha tu 2027 mtaona, mtakuja kuona ni Nyanza tu, ni Nyanza. Me I'm telling you, ni Nyanza tu watu watakuwa wanapata nafasi ODM. Hizi sehemu zingine watakuwa wanabahatisha bahatisha tu, na itakuwa ni aibu kubwa sana. Na wanaoivunja ni hawa hawa ambao mnaona hawa na mapresha ya kusupport Ruto hapa, pressure ya kusupport Ruto eti ndo tupate development system hizo ambazo tunataka kabisa ku reboot, to delete kabisa system kama hizo. Wacha watu wapate, whether walipiga kura ama hawakupiga kura, wapate. Hizi stories ambazo wana support hapa za sijui empowerment programs zinapelekwa kwenye zile constituencies ambazo wabunge wana support serikali. Hizo ni upuzi hizo, hatufai kwenda hivyo. President anajua vizuri yeye ni rais wa Kenya nzima, hakuna sehemu watu hawalipi ushuru, hakuna. Watu wanalipa ushuru kila kona. Sasa unakosaje kupeleka development sehemu fulani eti kwa sababu it makes sense? It doesn't make sense. Na inabidi tuambie ukweli hawa viongozi wa ODM kwamba tumbo zao zinafanya hii chama hii inakufa, inakufa, na wanaona na wanajua vizuri wanaiua hii chama. Anyway, mtu asifikirie mimi nimekuwa na feeling. Mimi sijakuwa na feeling, mimi nimeongea ukweli tu. Ukweli ndio mimi nimeongea hapo. Sina feeling yoyote, mimi niko vizuri sana. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini muhimu subscribe ili wewe uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.